Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin nabiyina wa habibana wa azimana wa quwwatuna. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almustami'una alkiram fi hadhihi alliqa almubarak, katika kipindi chetu hichi kitukufu, maoneno yetu haya matukufu inayozungumzia leo biidhnillahi taala tutakuwa na ziara katika mji mtukufu wa Madina. Tutakuwa na fadhila ambazo zimo katika mji mtukufu wa Madina na sehemu yake ilipo huo mji mtukufu wa Madina. Watukufu katika imani, tukiendelea na vipindi vyetu tunafahamu kwamba hija imemaliza. Madina kuna ziara, Madina hakuna hija. Madina ni ziara. Unaweza ukenda hija ukamalizia Maka na usije Madina na ibada yako ya hija ikawa sahihi. Na ukija Madina bila ya kwenda Maka utakuwa hujatekeleza ibada ya hija wala umra, kwa sababu Madina hakuna hija wala hakuna umra. Madina tunasema ni ziara. Tukiingia katika maudhui yetu ya mji mtukufu wa Madina, kwanza tujue asmaul Madina annabawiya. Tukichukua katika hali hii kwa bil ikhtisari, kwanza tuzungumzie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kutoka Maka na kuhamia Madina baada ya vitimbi na udhalilifu wa Makureishi makafiri waliokuweko Maka muda huo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilingania dini kwa dhahir na kwa siri, akiitangaza, lakini alianza kwa dawa tusiria, lakini pia akaambiwa aidhihirishe na akaidhihirisha pale uadui wa makafiri ukawa ni mkubwa, na akapanga mbinu mbalimbali za kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala katika kumhifadhi mtume wake kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha aondoke Maka na aje zake katika mji mtukufu wa Madina. Mji wa Madina ulikuwa ni mji ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliujalia ni mji ambao una majabali, lakini una sehemu kubwa ya tambarare ambayo ni tofauti na Maka. Maka sehemu yake kubwa ni eneo ya majabali na milima, lakini Madina walillahi alhamdu kuna tambarare. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika katika mji mtukufu wa Madina, na kulikuwa na makabila maarufu mawili ya Aus na Khazraj ambayo baadaye aliwaunganisha yakawa wote wanaitwa Al-Muhajiri Al-Ansar, na wale waliotoka Maka kuhamia Madina wakaitwa Al-Muhajirin. Kwa hivyo waliotoka Maka kuhamia Madina walikuwa wanaitwa Al-Muhajirin, na wale Aus na Khazraj baadaye wakaunganishwa wakaitwa wote ni Al-Ansar, ambao wakazi wa mji mtukufu wa Madina. Tukiingia katika maudhui ya maana au mji wa Madina na majina yake, Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika Qur'ani, yaquluna la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal. Allah subhanahu wa ta'ala bayyana al-ismu haqiqi almadina fi hadhihi al-aya, amebainisha wazi wazi kuiliita sajina la Madina katika aya hii. Lakini miongoni mwa majina yake at-Taba, nayo pia imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala sama al-Madina at-Taba. Pia unaitwa mji huu unaitwa at-Tayyiba. Pia una jina la at-Tayyiba. Lakini kwa kipindi hichi cha zama za sasa mji huu umaarufu wake unatumika al-Madinatul Munawwara, al-Madinatul Munawwara au baladi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam au madinati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Haya yote yalikuwa ni majina ambayo yana asli na yanaitwa mji mtukufu wa Madina. Lakini tukiendelea na nukta nyingine, watukufu katika imani, tunakuta mji wa Madina una fadhila. Fadhila zake ni nyingi, lakini miongoni mwa hizo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, la tushaddu rihalu illa thalathata masajida, masjidi hadha wa masjidi lharam wa masjidi laqsa.
Haifungwi safari yoyote Muislamu akanuilia kwenda kufanya ibada au fanya lolote kupitia dini ya Kiislamu, kukusudia kwamba labda kuna msikiti pahala mzuri, ila misikiti yake mitukufu mitatu, masjidi hadha, yani masjidi Nabii sallallahu alaihi wasallam, wa masjidi al-Haram, na masjidi Haram yani ulipo Maka ambao ni Al-Kaaba, na masjidi al-Aqsa, na masjidi al-Aqsa ulioko Palestine, ambao Waislamu wenzetu wananyanyasika kule kutaka kuigomboa Palestina, ambao ni haki ya Waislamu na ni haki ya dini yetu ya Kiislamu. Manabii wetu wamepita pale na historia yake inaelezwa wazi. Allah tujalie tuiweze kuikomboa na ukipata Palestina kuweza kuhakikisha iwe ni kitovu chetu cha ibada zetu, kwa sababu msikiti wa Palestina wa Masjid al-Aqsa una fadhila. Sala moja ni sawa sana umesali sala 500 pasi na msikiti ule wa Palestina, kwamba sala yake moja ni sawa sawa na fadhila za sala 500. Masjid al-Haram ni sawa sana 100,000. Ama Masjid al-Nabi sallallahu alaihi wasallam fadhila zake ni sala na sala 1000. Kwa hivyo misikiti hii mitatu, la tushaddu rihalu, usifunge safari kukusudia safari yako ya kiibada illa bi thalathati masajida. Misikiti hii mitatu, Masjid al-Aqsa, Masjid al-Haram wa Masjid an-Nabawi Sharifi ulioko katika mji mtukufu wa Madina. Kwa hivyo ni kimbilio la Waislamu katika kupata fadhila za kupata baraka na kheri katika sehemu hizo ambazo tumezitaja. Kwa hiyo Masjid Nabii sallallahu alaihi wasallam ni moja katika mtu ana ruhusa ya kufunga safari kwenda kupata fadhila za kusali pale, na akapata fursa pia ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kaburi lake sharifu liko pale, amezikwa pale pembeni katika msikiti wake wa Madina Al-Munawwara, sehemu ambayo alikuwa akiishi yeye na mama yetu Mama Aisha katika chumba alichokuwa kikaa. Basi alipata fursa ya kuzikwa pale, ingawa kwa sasa hivi hutoiona ile sehemu moja kwa moja kwa sababu imezungurushwa uzio kupitia ule ule msikiti, lakini sehemu hii asli ilikuwa imejitenga, iko mbali na ule msikiti, japo si mbali kwamba ni mbali, lakini ilikuwa pana hududi baina ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na msikiti wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatoka ndani ya nyumba yake, anavuka, anaingia katika msikiti, lakini kutokana na utanuzi wa msikiti, nyumba ile utaiona kama imeingia ubavuni wa msikiti ule, lakini asli nyumba ile au iko nje ya msikiti wa Madina. Kwa hivyo Waislamu wanapata fursa ya kwenda kumsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu maarufu inaitwa Ar-Raudha, Raudhatun min riyadhil janna, bustani ambayo sehemu hiyo inaitwa Raudha, ipo katika baina ya membari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na baiti yake na nyumba yake. Kuna eneo maalum linaitwa Raudha. Mahujaji wengi wanapokuja kufanya ziara katika mji mtukufu wa Madina, basi huenda kuswali eneo hilo rakaa mbili, kama eneo hilo ni Riyadhul Janna, ni moja katika sehemu za pepo. Kama kule katika Al-Kaaba tukasema kuna Hajarul Aswad na jiwe lile miongoni mwa mawe ya peponi, basi na hapa katika eneo hili la Raudha au bustani hii iliyopo hapa ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni eneo ambalo Waislamu hupata kusali rakaa mbili na kupata fadhila za kwamba kama mtu eneo hili ni moja katika eneo la pepo au moja katika eneo la pepo, sababu raudhatun min riyadhi aljanna. Kwa hivyo napo hapa pana fadhila kusali raka mbili, na Waislamu wengi walillahi alhamdu hufanya maarifa ya kuweza kufika eneo hilo na kupata kuswali raka mbili na kuweza kupia kumsalimia hujaji, kumsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam, assalamu alayka ya Rasulallah. Unamsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sunna, ni sunna. Baadaye unaelekea Alkaaba kwa kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiliombee kaburi, lakini muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuelekeza uso wako mbele ya kibla ambao Alkaaba litakuwa liko mbele yako, kwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua yoyote muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni tofauti na baadhi ya watu wanapofanya ziara katika mji mtukufu wa Madina, wanatoka na maombi yao katika karatasi, wakifika pale wakipata sehemu wanapenyeza katika sehemu ile iliyotuwazia ile Mtume swalla sallam. Ndugu yangu Muislam, sio katika sunna wala mwongozo bora katika kufanya hivyo. Sio kila jambo kila mmoja azue Katika swala hili. Kila mmoja anatakiwa afuate mfumo na mwenendo uliokuwa bora katika kutekeleza amali hii ya kheri ambayo ndani yake iwe na fadhila na isiwe na ubida, uzushi ndani yake. Hutaki ufanye chochote zaidi ya kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na unasema assalamu alaika ya Rasulallah. Unaweza ukasalimia salamu kwa ashabi Nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Saidina Abubakar na Saidina Omar wameweza kuzikwa pale pia katika nyumba ile ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam unapomsalia na kumsalimia, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake na rehema zake, dua ile Allah anaikubalia, lakini pia anamrejeshea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaipokea hata kama ameshafariki, basi anapata ilhamu ya kuitikia salamu ile. Kwa hivyo utashangaa anaitikia. Jamani, mambo ya Allah ni makubwa, uwezo wa Allah ni mkubwa. Kama wewe unaweza ukawasha swichi moja taa 20, 30, taa zaidi ya 50 zikawaka kwa swichi moja, Allah ni zaidi bora na aazul quwa ana uwezo mkubwa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Usikadirie kwamba anajibu salamu watu wangapi wanasali na katika tahiyatu wanamsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unachotakiwa wewe ni kuamini na kufanya, kwa sababu Allah ni muweza wa kila kitu. Wewe chukulia watu wangapi wanalishwa na Allah, viumbe vingapi vinavisha Allah, vote vinaishi. Wewe unafikiria nani anayeweza jambo kama hili kama si mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala? Yote huyafikirii haya, lakini tujitahidi kwamba tuamini, na kuamini ukweli ni kuitakasa nafsi kwa amali za kheri na kufahamu utaratibu mzima wa kuweza kukamilisha ibada yako vizuri. Kwa hivyo pale pana Raudhatu Sharif, ndani yake kuna kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utapata fursa ya kulisalimia na utasali katika hiyo sehemu ambayo ni raudha, na baadaye utaendelea na swala zako kama kawaida, swala za fardhi ambazo zina fadhila kubwa kabisa katika msikiti huo ambapo swala moja ni sawa sana umesali swala 1000. Lakini pia kuna ziara sehemu maalum katika mji mtukufu wa Madina. Kuna ziara ya kutembelea sehemu za kihistoria kama eneo ambalo wanazikwa Waislamu mbalimbali, masahaba wake za Mtume amezikwa hapo, eneo la Baqi lipo katika eneo pembeni mwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadi leo eneo hilo linatumika katika kuwazika Waislamu mbalimbali. Haliko mbali na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo fursa ukiipata, ukiona maiti anatoka kwenda kuzika kwa wanaume, basi ruhusa kulifuata janaza lile na ukenda ukatoa salamu kwa amwatu walokufa pale, unasema assalamu alaikum ahlu diyari minal mu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu lalahiqun nas'alullaha lana wa lakumul afia. Hiyo ndio dua ya kuomba katika makaburi, nayo ni vizuri na ukaihifadhi unapokwenda katika ziara kama hii na kuwatembelea amwati katika eneo lile mashuhuri, eneo tukufu kabisa Al-Baqi, uweze kuwasalimia mashuhada wa pale na masahaba wa pale ambao wamezikwa na Waislamu mbalimbali ambao wanazikwa katika eneo lile. Lakini pia kama unafahamu historia ya mji wa Madina, kulipiganwa vita vya Uhdi, basi pia mnapata fursa ya Waislamu kutembelea eneo ambapo kupata ibra kuona jinsi gani Uislamu umeweza kufanya kazi kubwa mpaka ukakufikia we na we ukawa Muislamu na ukawa mwenye imani thabiti ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eneo hilo ambalo la Uhdi, ambalo palipigana vita vya Uhud baina makafiri wa Maka walivamia mji wa Madina, na Madina wakajitoa katika maeneo yao kwenda katika eneo hilo la jangwa na wakapigana vita hapo, na alhamdulillah vita vikamalizika, ikawa ni nasru kubwa kwa Waislamu mpaka kufikia Khalid bin Walidi, kamando huyo alikuwa katika jeshi la makafiri, baadaye kaingia katika Uislamu, ambapo pia utatembelea eneo hilo. Lakini pia mtapata fursa ya kutembelea Masjid Qiblatain, mtapata fursa ya kutembelea msikiti wa kwanza baada ya kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti wa kwanza baada ya kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji mtukufu wa Madina, na Masjidi Quba unaitwa Masjidi Quba uliopo katika janubu katika mji mtukufu wa Madina. Na hadithi imekuja wazi kwamba mwenye kutia udhu akatoka katika nyumba yake akatoka akenda katika msikiti huo akasali raka mbili, jaza yake kama ametekeleza ibada ya umra. Atakayetoka akatia udhu akatoka akenda zake akaswali tu rakaa mbili kwa ajili ya kupata fadhila za ibada ya umra, basi Allah subhanahu wa ta'ala alamlipa mja huyu kama ameweza kutekeleza ibada ya umra.
Na tufahamu kwamba msikiti mji wa Madina ni haram. Mji wa Madina nao pia ni haram, ambayo kuna mambo yanatakiwa mtu asiyafanye: kuzua, kuharibu, kukata miti, kuwinda na mambo mengine yale ambayo tuliwahi kukatazwa tulikuwa katika mji wa Maka. Basi na Madina kuna haram, kuna hududi, kuna mipaka maalum ipo katika eneo la mji wa Madina, na kuna hukumu za ziara katika mji mtukufu wa Madina. Basi ni sunna kwake aingie kwa mguu wa kulia, anapoingia kwa mguu wa kulia, anapoingia katika msikiti wa mtukufu wa Madina, katika mlango sunna unaitwa Babu Salamu, ni mlango nambari 1, ambao moja kwa moja mlango huo ukiufuata, ukiingia ndani yake moja kwa moja utakuwa umeweza moja kwa moja kwenda kufanya kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kama tulivyosema, kuweza ukaingia ukasali tahiyatul masjid, lakini pia ukaweza kufanya kusali pale raudha ni moja katika mambo ambayo ya hukumu ya ziara na adabu zake katika mji mtukufu wa Madina. Lakini pia tunaambiwa katika mji mtukufu wa Madina kuna ziara tu kaburi Nabii sallallahu alaihi wasallam ala sahibaini na masahaba zake. Ni vyema ukafika ukatoa salamu alaika ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh wa jazakallahu anka khaira. Pia ukamsalimia Mtume kwa kumtolea dua au kumsalimia katika mfumo huo. Kuna mambo mengi watukufu wa Kiislamu, lakini pia kama tulivyoeleza kwamba kutembelea makaburi ya Baqi pana mashuhada akiwepo sehemu la Uhudi pale kuna shuhada Al-Hamza ambaye aliuawa pale katika vita vya Uhudi. Pia ni vyema ukenda ukasalimia wale ambao waliozikwa pale katika eneo lile la Uhudi, kwa sababu ukitoka katika eneo la Uhudi pembeni yake pale pana makaburi hapungui mashuhada 70 ambao walikufa katika vile vita vya Uhudi, akiwemo ami ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Hamza bin Abi Talib. Kwa hivyo hayo ni mambo muhimu ambayo mwenye kufanya ziara katika mji mtukufu wa Madina anatakiwa awe nayo kabisa, anatakiwa awe nayo na azingatie. Lakini pia kuna adabu na makosa ambayo wengi wanafanya katika mji mtukufu wa Madina. Miongoni mwa mambo hayo, kwanza, kunyanyua sauti inda kaburi Nabii sallallahu alayhi wasallam. Haitakiwi mtu kwenda kukaa Rasulullah kadha kadha, la, haitakiwi ndugu ya Muislamu. Sauti yako ya kumwombea, kumsalimia iwe ni ndogo, yenye khushu, yenye utulivu. Lakini pia haitakiwi kumwomba Mtume haja zako katika mambo ambayo baadhi ya watu wanafanya makosa makubwa kabisa. Anaambia bwana, ukifika mji mtukufu wa Madina mwambie Mtume kadha kadha. Ndugu yangu katika imani, halina asli wala halina mwongozo katika imani wala katika mwongozo katika ziara hii. Ni mambo ya bid'a tu yanayofanywa na watu. Mtu anafikiria ile hamasa yake alile jambo basi afanye, la. Ukimpelekea barua hasomi Mtume, na ukisema hakusikii kwa jambo hilo. Kitu ambacho Allah amempa taufiki Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kujibu salam, ni kujibu assalam, na sio maombi mengine. Anayeombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na haipendezi mtu kutoka huko akasimamia na kusudia kaburi la Mtume, haipendezi wala haitakiwi. Unatakiwa wewe kukusudia kwenda kuswali msikiti wa Mtume kwa kupata fadhila za msikiti ule ambao tumeeleza sala moja ni sawa sawa na sala 1000 pasina msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikiti wa Maka ni 100,000, msikiti wa Madina ni 1000, na Masjid al-Aqsa fadhila zake ni 500. Kwa hivyo tujitahidi tujikinge na yale maovu na mabaya, lakini haitakiwi pia mabaya ambayo yanafanywa katika mji wa Madina kuanza wewe kuyasema. Pengine hakuna mambo kwamba kuna mtu pengine kakosea, kuna hichi, hifadhi aibu za wenzako na wewe Allah atakuhifadhi. Usio wewe tena muda wote ya bwana hapa hapa kwa hivi wamefanya hivi hawa wenye nchi hii, haitakiwi. Wewe fanya ibada zako uondoke usalama na nafsi yako. Haitakiwi ujiingize katika mambo ambayo hayatakuletea faida yako nafsi yako wala kukuletea lolote katika muamala wako. Hata ukisema ikusaidie nini? Kwa sababu najua tunafanya mambo mengine kwa ushabiki, lakini faida haipatii. Na Mtume swalla salam sema dama yaribuka ila mari, acha lisilokuhusu kwa linalokuhusu. Mengine hayakuhusu, achana nayo. Achana nayo. Wewe fanya ibada yako umalize.
Usianze tena mbona wako hivi, wamevaa fanya hivi, mbona hivi, mbona hivi. Achana nayo, wewe fanya ibada yako uwe salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na urejee salama kwa kutegemea kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada yako ataikubali na ataizingatia na atakulipa kupitia ibada yako ile, atakulipa jaza kama alivyoahidi waja wake wema. Nafikiria hapa tutakuwa tumefika kipindi chetu mwisho katika elimu mbalimbali ya hija. Tulizungumzia masala ya hija, tukazungumzia masala mazima ya ibada ya umra, masala ya kichinjo na ziara katika mji mtukufu wa Madina. Na Allah akitujalia tutaweza kutayarisha vipindi vyetu vingine au tukafanya muraja mwingine katika vipindi vyetu hivi, kwa sababu hija ni ibada pana kabisa, ina mambo mengi kabisa, lakini kutokana na ufinyu wetu wa muda tumefanya bil ikhtisari ili tupate baadhi ya mambo ya ilmu hii kuweza kufaidisha katika vipindi vyetu vinavyoendelea vya elimu kupitia Africa Academy, ambao ni mwongozo wa kimaisha ya Muislamu wa mwanadamu katika kuelimika. Kwa hivyo tujitakiwa tujiunge na vipindi vyetu vinavyoendelea katika kupitia darasa hizi ambazo zinaongozwa na Africa Academy, ambapo wako weledi kabisa wa kuhakikisha wanaelimisha umma, wanaongoza umma katika mambo yote ya kheri, katika mambo ya dini, ili na wale Allah awalipe wenye kufanya amali hizi za kheri waweze kuwalipa jazaa kheri na nyingi katika amali hii ya kheri. Ulipo sasa hivi elimu hii utakuwa unaipata na unaisikiliza na unapata kujifunza mambo mbalimbali. Usijitishe ni ibada ya hija. Hija sasa hivi haina tena mambo yale ya zamani ya kuvutana na kugombana na kuumizana. Hija unafanya kwa utulivu, ibada ya umra unifanya kwa utulivu. Zamani ilikuwa ni sehemu ndogo, sasa hivi alhamdulillah sehemu zimetanuliwa na watu wanafanya kwa wepesi na wanarudi nyumbani ikiwa salama usalimin. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa lijami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.